Nakotoka kila mtu anatumia mkaa, kila mtu anatumia kuni, misitu inafyekwa kila leo. Leo sehemu ambayo inafyekwa kwa ajili ya kuwekeza ni sehemu ndogo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, umeme wa maji ni umeme wa gharama ndogo. Unajua mimi kitu siwaelewi watu wa kule upinzani, hawaji na statistics, hawaji na research. Leo tuambieni umeme wa gharama ndogo ni upi? Kwa statistics, kwa research ni upi? Umeme wa gharama ndogo ni umeme wa maji, shilingi 36. Sasa ukiwasikiliza hivi hawa wako sawasawa kweli? Lakini bahati nzuri, unajua mimi nimetokea kule. Unajua kule ili mtu achangie mpaka ale ile kitu ya kwao Heche kule Tarime. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, wanasema wameacha gesi. Wameacha gesi wapi? Kwa taarifa yako Naibu Spika, 50% ya umeme tunaotumia unatokana na gesi. Hawasemi hilo, hawasemi kabisa. Naibu Spika, leo nimepigiwa simu, kuna watu wana magari yanatumia gesi, hiyo hiyo gesi yanatumia. Na kesho Mheshimiwa Waziri wamesema yalete hapa bungeni, wabunge waone magari yanayotumia gesi yetu. Sasa labda hawajui master plan ya nishati yetu. Our master plan is power mix, energy mix. Labda tu niwaambie kwa dondoo kidogo ili waelewe. Upepo kwa research iliyofanyika utazalisha megawati 500, sola 500, maji megawati 5,000. Sasa uache umeme wa maji 5,000 uende kwenye nini? Wewe tulia, uelewi. Alafu Mheshimiwa Naibu Spika, uwekezaji wa umeme huu wa Stiegler's Gorge ndo rahisi kulingana na mazingira tulionayo ya kiuchumi. Huwezi kujihamba kwenda kuwekeza kwenye maumeme ya gari na wakati tuna shida zingine. Tuwekeze kwenye huu ambao ni very cheap, lakini umeme mwingi, alafu utashuka bei. Unajua hofu ni 20 20 na watesa wale jamaa wa kule ng'ambo. Ikifika 20 20 wataenda kusema nini? Saizi REA kila kijiji watakuwa wamepata umeme. Au unasema uongo? Kila kijiji watakuwa wamepata umeme. Kwa hiyo wana haha. Wenzenu wana shida kweli kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Wana shida. Hawalali. Sasa wewe unafikiria mtu kama yule Mnyika atarudi wapi? Au yule nani yule Sugu yule anarudi wapi? He.